Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 56. I'm joined by the one amazing MC ni wa matajiri, MC ni mjamo.
MC ni wa masonko.
Tunataka saa hizi wadau tuonyeshe venye matajiri wanapatikana, eh? The making of a millionaire, eh?
Mnachoma, mnachoma, mnachoma.
Billionaire. Zetu zetu. Leo tuko na the one amazing MC Tish.
Alo, alo, alo.
MC ni wa matajiri.
MC wa matajiri.
Eh?
Sijui
Blessed are you?
Niko sawa bro.
Kabisa je, unakaa tu amazing, unakaa mambo iko vulai.
Mko fiti? Niko busy man.
Yeah, ka energy kako top. But uliambia we ni nocturnal animal. Yaani mtu akikuona active mchana ajue wenyewe kuna something very very,
so ina Anajua.
Kuna reason, kuna reason kama saa hii, kama saa hii bro.
kuna reason very na hiyo reason ni lazima ikuwe hii ni akiji, lazima imeweza.
Mi sionekanagi mchana bro.
Ni usiku.
We nitafute usiku.
So
Usiku ikiingia unaniona. Mchana ngumu.
inakuwa ngumu.
We na mambo ya jua mko hivi.
Mi niko on usiku. Eh. Walai.
Ni mbaya, ni mbaya.
Lakini sisi wote tunajua nini hufanyika usiku. Tuanzie hapo.
Tunajua mambo ya usiku, mashughuli usiku, hata baadhi hata watu wa usiku wananga kazi, wanakuwa tu na mashughuli.
Hakuna kitu mzuri hufanyika usiku.
Walai.
Utaisikia akisema ati ako na kazi fulani.
Hata ukisikia wameenda kesha, we jua si kesha.
Na kwa tu na mashughuli. Ni mashughuli.
Lakini mnafanya inakaa mbaya man.
Tunajua.
Inakuanga mzuri.
Inakuwaga fiti man.
Oh, mashughuli.
Shughuli mboka.
Mboka doba.
Lakini hiyo ndio kitu imetuleta.
Mboka doba.
Mbaya. Nimepatana na MC akiwa kwenye harakati za kazi, and let me tell you, hey, grinding manze. 3 am nyi mnadhani wengine wenu mmelala. Ye ni Tuesday na leo ni 3 am.
Wewe unaota ndoto ya tano.
Ye ako huko anapigia watu kelele.
Yeye bado ameshikilia mic
Haujaipata shida ya nini ya
Sema hivyo.
yako.
sound, like you are talking every night.
Jana mimi kuna siku napiganga sherehe usiku moja, hii siku ingine hata sina sauti.
Talking. Unakosa sauti wiki mzima.
Wajua ni kwa nini? Acha niwaambie kitu moja ya nightlife.
Nightlife. Msikia venye imeitwa?
Inaitagwa nightlife.
Inakuanga
Eh.
Nightlife.
nightlife.
Ile ni nightlife like okay, unaona msee mwenye ukuwa on mchana umwamshe usiku. Unaona vitu sisi watu wa usiku tunafanya. Anadhani ako in another world.
Nayo ni ukweli.
Una get?
I get.
Alafu sasa venye unasema unapoteza sauti nini nini. Si kwetu ile ni myth kwetu. Ile hakuna.
Live.
Nyi mnapoteza, si tunaziokota. Yetu haipotei.
Bro, zile ni zetu zetu. Unajua ni aje? Msee mwenye okay, kama mimi sahii nimezoea like mcultures unajuanga like mimi niko on usiku
Hadi 5 ama 6 uko on bye.
kuliko mchana.
Kuliko mchana.
Like mimi ukinihitaji mchana labda uko na reason nyingine enough sana ya kufanya ni change hiyo system yangu ya kunipata ni nini. Kwa nini?
Nikuje tupatane mchana.
Ile pale iwezi. So kitu moja inakuwaga ni pombe baridi unafanyia nini?
Pombe baridi.
Pombe baridi unafanyia nini bro?
Kwani haifai kuwa baridi?
Yeah. Unataka kusema tunafaa kunywa moto?
Kwa nini?
Si ndio? Si like you want a cold drink and chillax, you know, and medi and enjoy the vibes.
Juu nao ukidance, juu nao huwezi dance alafu kunywe nini moto.
Kama we ni wa kurakaruka beer warm.
Si pale ndo wazungu wanawachocha sasa.
Hebu tuchanue sasa juu hiyo riba.
Like for one, mwili yako is so adaptive in a way that una feel uko so hot. Au uko hot bro. Ni vitu unakunywa zinakufanya unachemka chemka.
Man's not hot.
No, man hot.
Lakini unajua ni ukweli, hizo vitu mnakunywa, hizo wanakunywa na wengine wanasemanga hawakunywagi na tunakunywa na wao. So hizo vitu sasa zinafanyanga katumbo kanapata joto fulani unexpected.
Si tumbo hata.
Si like the heat originates from the stomach side. Unapata una sahi mwili yote inawaka kuwaka, unasikia hadi kichwa unatoa joto.
But hakuna pombe poa bro.
Unataka kumaanisha nini?
Na hizi natoka pesa inatoshana huku kaka shamba mtu ananunua. Unasema pia hizo si mzuri.
Pombe ni pombe. A drug is a drug. However much iko na pesa ngapi?
So unataka kuniambia mtu amekunywa chang'aa na mwenye amekunywa kienesi hivi wametoshana?
Bora the end game.
The honest is the same. The honest is the same.
Hawajatoshana. No, hawajatoshana.
Lakini goal ni moja.
The honest is, si honest ni goal ni moja, ku get high.
Goal ni moja.
Zishike.
Zishike.
Utapata mtu ako jaba na mtu amekunywa NS pia, wote level inachezea hapo hivyo.
Au uongo?
Starehe ziko so
Starehe ni the same.
Uongo.
Kwanza huyo wa jaba ongeze kakisi jinja ama apigishe kanini.
mbaya sana.
Zina bamba luta continue. Ni mbaya.
Ah, lakini man, pleasure man, pleasure man.
Mtu apige starehe zake.
Si ndio?
Ikifika starehe mtu apige zake.
Msanii uliamuaje kuingia nightlife? Uliamuaje kukuwa msanii wa nightlife yani?
Nightlife iko poa.
Afanyangi nini corporate?
Mi ni MC wa corporate mbaya. Kizungu naongeanga kama yote.
Pia corporate wana, oh.
Wacha. Ai, sidai kusikia. Ai, tishna kui.
Cultures. Guy, nani ajui hiyo?
Walai. Mimi hiyo nayo mimi sijui.
Like for one,
When the energy stop, say MC Tish, MC Tish.
not really design mwenye mi MC, if kama ushainisikiza.
Aha.
Most of the time mi ongea kizungu sana kwa set zangu, hata kwa klabu.
Of course.
Na si kutaka, na si maringo.
Right about now.
Ah, hiyo si kizungu.
Unajua sahi?
No, like ile fully, do you know mi ni kama mi ongea kizungu kwa set zangu karibu zote.
Ehe. Ehe.
Is that so?
Okay, in what way imefika place nimeadapt hiyo language na language ya corporate. Mi actually corporate ndio imeniweka mjini, bro.
Ndio imekuweka shughuli. Very nice, very nice.
Ndo maana
Lakini corporate inakaanga rahisi. Juu corporate tunaenda tu straight to the point.
Ni kama kuongea.
Haina, sitaongeza mambo mingi.
corporate hapana.
Tumeenda na MCA, tumeenda na Edward Nairobi hapa nini Eta
Na wapeleka direct to the point.
Ah, big up Shedu, Edu master.
Awards.
Eta.
Tukaona venye anafanya shughuli yake pia ya MC na hapo hivyo, it was smooth. That thing is literally, I think the only thing yenye inaweza ni prevent nifanye kitu kama hiyo ni connection tu, ama ni kuambiwa si unaweza try hapa. Wallahi. Hiyo you have to master one
Lakini hiyo kitu ya corporate ni rahisi.
Si rahisi.
Ehe.
si rahisi vile. One, you must be an intellectual.
Si rahisi.
Ehe.
You must master jokes that go with the crowd that you are in.
Lakini watu wa corporate si lazima wapigie jokes.
No, you
Lazima bro.
Si
have.
Kwani tumekuita
lazima.
How will you break the
ufanye?
Si tumekuja monotony, si tumekuja kucheka.
monotony kwa hiyo shughuli?
Mimi nimekuja kusikiza business idea hapo venye inapigwa, alafu
Cheki kijana mdogo.
Si zote ziko na business ideas.
nisikize. Ehe.
No.
Tumekuja kupeana awards, eh?
Mmekuja ku, oh, sasa hiyo si corporate, hiyo haikuwa corporate sana.
Kuna awards, kuna end of years.
Si ni corporate bado.
No, ziko mob.
Awards ni content haina ile nini sana.
Not really.
Uh-uh.
Awards za
Si talent awards ama awards za corporate awards za, kwani unadhani employee of the month ama sijui oh, hizo zinafanya
ehe. Si hiyo ni content, kwani si hiyo ni content? Ehe. Ushaisikia MC wa Ruto akienda kupiga jokes huko State House?
Hiyo si corporate.
Juu hiyo time hiyo nini?
Hiyo si corporate.
Hiyo ni
Hiyo ni state, zinaitangwa state what? Ziko na
state ceremony ni ile inapelekangwa kwa stadium. Hiyo ndio state sasa.
sisi
Lakini ile ni corporate.
pia zao ziko kwa hiyo nini tu bado.
hizo zao ziko in terms of politics are, tukiingia huko ni a different thing.
So kuna corporate different na kuna corporate za kupeana awards. Hizo ni content, juu wanapea watu wa content. So si watu wa content hautakuja tuketi hapa like tukose kusikia, we want the jokes. Lakini kuna watu ukienda corporate unawapeleka direct to the point. Tunafanya hivi na hivi na hivi na msi ako sawa tu.
But that's why inaitwa corporate.
Juu haifai kuwa na joke. So unaweza imaster. Wewe ukilearn kizungu ni hivyo.
Si jokes as per
Ukilearn kizungu unajua kuongelesha wasee, si lazima upige jokes, unaipiganga 1 2 3.
bas. Bottom line ni hiyo, lazima ukuwe umesoma.
Bottom line lazima ukuwe intellectual.
Kizungu.
Yani lazima tu ukuwe wewe ni mjanja, si usikue doansi fulani tu hivi kimekaa hapo kimalamala.
Kizungu direct. So wewe ukijua unajua kizungu unaweza ifanya direct.
Sasa ulijuaje unaweza ongelesha watu wabambike kwa mic?
Si hivyo. Actually hata ikuangi ni kubambika.
Do you know, I've realized that most of these nini content creation jobs, you have to be very eloquent. Like literally, lazima u develop the skill of communication ikuwe very legit. Ipande tu, ipande tu. Na si the speech itself, yani words ama nini English, Kiswahili, physical talks, like lazima nikubambe na upate I'm nini appealing to you, naelewa. Hata kuna mtu pia anaweza rusha jokes lakini venye appearance yake manze, kama MC nani, MC the Wagithomo
Yeye anafikiria amerusha jokes lakini kwetu si jokes. Oh, ladies, ladies.
Redes.
Redis.
Redes. Watu wa Liverpool.
Ah, mi ladies ako sawa.
Watu wa Liverpool.
Manze, unajua
Ninyi mnamjudge.
Big shout out, man.
big shout out that nigga amenishikilia TikTok mbaya.
Ninyi
Nilikuwanga tu naingia Wagithomo. Naona kaa kuna ka series kame drop ka mpya.
But still, I feel
MC wa Gima. Tuko pia YouTube, nisikie waliingia YouTube.
Tuko live.
on my time
Live.
Tuko pale watu wa YouTube.
si hivyo. Huyu jamaa ako poa. Is that akipewa time to perfect his craft, Will be a dope MC.
Do you know the DJ, sijui anaitwa DJ, hadi DJ mwenyewe
DJ Cinch.
DJ Finch.
DJ Cinch tumemjua through Wagithomo. Ingekuwa si Wagithomo, hatungejua who the fuck is that DJ, to be
Bana, hata mimi sikuwa namjua.
But Wagithomo amekuwa kwa game.
honest.
I've known that guy.
Hata ausikii mimi nimemjua 2 weeks ago.
Kuna club ilikuwaga,
Kwa si anatumia the same style ku
no, the guy I've known him Thika Road.
Manchester.
Sijui ni kuna club.
anakulia watu wa Manchester, wa Liverpool na wa Arsenal.
No.
Alafu Red Ace.
Na Ladies. Ladies corner.
Hii club na try kuremember hii club.
Red Ace.
Either Rio Rosas ama Kuzima Comrade, one of the two clubs. Ziko, unajua mahali sasa Kovo iko?
Hawezi niambia. Wacha nikwambie, nimepitia tu nini page, nimepitia page yake ya Wagithomo, nimeona the lifestyle he is living and stuff.
Kuzima Comrade inakaa Kuzima Comrade.
Huwezi niambia anacheza club kama hizo bro. Labda anapewa peanuts. Peanuts bro.
Not really.
Zi Wagithomo wako sawa.
Peanuts. Place anaishi.
Labda
That guy
Actually,
ako internship.
is a family guy, you know that.
yeah, he has a family. Ako na bibi hapo hivyo. Niliona bibi yake.
Kona mkidi.
Wanaishi zi hiyo ukiingia kwa TikTok yake utaona page yake.
Oh, alikuwa naye hapo kwa set. Oh, ukienda kwa nini kwa profile yake.
But yeye hajulikani kama DJ venye alijulikana na hii series, unaona? I think ako na 1K nini followers TikTok. But DJ amekulia hapo tuka
Wagithomo.
But still, speaking of followers, what's your perception on following and followers and stuff?
series after ka series. Oh, so I think one, it's good for you to have a online crowd because promoters na brands, kama you are working towards that, you will have to have numbers, literally. You will have to. But talent speaks. Your work also can speak without numbers. But sasa hiyo inataka deeper connection. Unaelewa? Hapo ndo sasa unapatanga I know someone who knows someone, unaelewa? Na kujua. Manze unajua mimi niko talented. Speaking of, let's give a life example. MC Hector. MC Hector hakuna mtu alikuwa anamjua before we did nini Tribe Mates Hangout, right?
Hector.
Experience.
Hap Hector.
Now we did with DJ Teddy. Now that thing blew up. Sawa? Hector started getting gigs from absolutely nowhere. Akaanza kwenda na kina Teddy and they are mentoring. I'm so glad by the is doing good with whatever he's doing. Unaona? So, na unaona kuwa na following ya nini. Someone must believe in you, ukuwe na hiyo talent for you to make it. But online presence yako, if unataka kuwork na brands and stuff and such, lazima ukuwe nayo.
It needs to be high.
Lazima ukuwe nayo. That's my perception.
We need to be seeing new popping in our FYP.
PV, wewe unaweza sema nini about that?
Mi sina cha kusema, lakini
Huyu ni celeb, kona kwanga TikTok ni 25K ama ni?
niko 21K, lakini followers haimaanishi uko na content.
Ehe.
Inaweza kuwa tu ni mafala walikufollow tu all of a sudden, all of a sudden
Wakiwa maji.
Ama pia ulibuy followers, unaona?
wakiwa ama ulibuy followers.
Ehe.
Si watu wana buy following.
Watu wanabai na inafanya pia hii shughuli inakuwa saa ingine haiko so fair.
Blanda, eh. Najua DJ fulani ako na over 30K following manze and acha nisiongee mbaya, but kazi yake hakuna venye iko.
Bana. Wasema
No, mi husema hivi. Okay, unaona kama shughuli yetu kuna mahali siwezi pewa shughuli juu sina wale mafollowers wanadai.
Oh.
So hii ni shida mnakapitianga real.
Iko like umsee shughuli nadu iko sawa,
Iko sawa, kila kitu iko fiti, hype iko sawa.
lakini sina hao mafollowers wanadai.
Oh, wao wanaangalia perspective ya social media. Anapata uko na how.
And then mi hujiuliza hivi, sai in a club setup, for instance, club umenichukua ama umekosa kunichukua ukachukua msee ako na followers tuseme hapo, tuseme 30K, 40K, hapo ndo wengi wana range, unaona?
Followers wengi kuniliko.
Huyu jamaa atakuja na mafollowers wangapi kwa hiyo shughuli? Joko na mafollowers wote.
Si wote, atavuruga TikTok yote.
So that's where the debate begins, eh? Kuna online media presence yako inaweza kuwa strong, but kwa ground, damn, it's different.
Lakini
Sauti ya ground, Sabato anakuja anakuita puny.
ataka uko na big influence hiyo ya social media, usiki utakosa wawili watakufuata.
Of course, hawezi kosa,
Kwa hiyo vertical utakosa.
Hata sikukosa.
lazima.
Yeke tu hivi. Ushaipatana na msee mwenye kwa mtandao ni big name, but mkipatana na yeye anafaa kujiintroduce kwako, mi ndo fulani, hadi wewe mwenyewe unabaki ni wewe, unaget hiyo.
Kwa ground. Ni wewe?
Eh, hiyo si mzuri.
Ni wewe?
Na kuna ule mwingine mwenye kwa mtandao,
So we should introduce the
Hayuko sana.
lakini pale ukipita pale street
Kwa ground.
Jina inawika.
Ni aje Cultures, ni aje PV, unanipata?
Niaje, niaje.
Like before hata tutoke naye hapo, utoke hapo na shore, maana ataboeka kwenda naye. Kwa nini? Utasalimia watu kama sijui wangapi pale.
Bana, damn.
Umeget?
Unajua kuna siku niliitwa last week ameitwa community yo, na dem fulani hapo alikuwa guest.
Hiyo story
Nataka
Niliona
tuliacha last week.
pole bro.
hiyo episode.
Lakini community yo was such a nonsense, bro. Yani we ni wa kila community yote inaweza kuaccess.
Community hall. Si to a man inafaa hata ukuwe uko proud, lakini to a lady hufai kukuwa proud of that shit.
Oh my. Oh my. So man, so unapata hiyo kugotewa, mna walk literally hata mkuwa mmeplan kuwalk, but kwa sababu mali mnaenda hata si mbali, hiyo distance mnaamua mwalk.
So decided to
Hiyo distance unagotewa na watu kama sita hivi saba. Na maybe four of those are opposite genders, two of those are your same gender, sawa? Utakosa kuitwa community hall. Utakosa.
Lazima tu.
Community hall ni mzuri.
Lazima.
Hamjui ile funguo inafungua kufuli mingi ni master key. Don't you, na hakuna mtu ataki kukua nayo.
Alafu na ile kufuli inafunguliwa sana.
Now that's the hosing. Now that's the hosing.
That's where the problem begins.
Now that's the nini.
Okay, shida si hii funguo inafungua sana. Shida ni hii kufuli, mbona inafunguliwa sana?
Kufuli mbona inaitikia kufunguliwa?
Mbona inaitikia kufunguliwa sana?
Mbona inaitikia kufunguliwa?
Hiyo kufuli imekuwa useless.
Hiyo kufuli ni useless.
It's a useless one.
And we are not talking about kufuli.
We are talking about keys.
Yes.
Elewa kwanza.
Keys.
Yes.
Elewa kwanza. Ni mbaya. So Mr. Tish, MC Tish to be specific.
Yeah man.
Jina MC wa matajiri ilitokea wapi?
Bedhi ile swali inakuanga so acha tukuja hapo.
Labda afanyangi MC za watu wana pesa.
I'm thinking, but I don't want to assume.
Sijasema hivyo.
We don't wanna conclude.
I don't want to conclude.
Okay, hii swali ndawajibu in one way.
Nafanya na watu wako na pesa. Amewajibu.
Okay, MC wa matajiri. Ile already inasema na deal na wase wako na kakitu.
Oh, kakitu.
In what way? Sijasema sifanyi na maskini or something, ama kuna watu wanakuja pale na sa this how it is.
Mboka lazima ipigwe na ilipwe.
Most of the clubs na do that is in club. Crowd yangu inachezea kutoka 26 years kupanda.
Mi ni crowd yako na mi si 26.
Oh.
Are you
Bana.
Sikiza, nisikize.
discriminating?
No, in short you are underage.
Cultures, basi wache nipunguze.
You are hanging in the wrong spots.
Ama unaniita maskini na sijui.
Acha nipunguze. Tuanzie 25 to be specific. Like at least 25.
At least 25.
Sasa pale ikikuwa ni 25 years. 25 kitu ya kwanza ni msee amemaliza kampo.
Lakini amesota.
Sikiza.
Ako unemployed.
Akone
25 si wote, nimesema at least, not my major.
Hata si student.
bachelor.
Do you know my big, my
At least, yani that's the least age.
the least age kwa watu wako kwa show zangu?
Yep.
Oh, kwa show za jua.
Juu, okay, to be specific, kwa club mingi na do, mse mwenye anaingia pale mwenye ako na miaka kiasi ni 25. Ukweli urongo?
25.
Kweli?
Ukweli 25.
Umekuwa kwa gigi yangu si moja si mbili.
Kadhaa mob.
Pale mse mwenye anaingia kwa gigi yangu,
Hata the day before yesterday tulikuwa kwa ingine na ikabamba mbaya.
like mse mwenye ako na miaka kiasi ni 25. Sasa pale ina buildingi kwangu, fan base yangu ni tofauti.
Oh.
In what way?
Kuliko ya ndama. Zi kuliko ate zi.
Big shout out to Ndama. Ndama ni best yangu, sijasema hivyo.
Hivi mbona unataka kuanzisha hii vita mapema na hatujafika hapo?
Ulikuwa unaendelea, ulikuwa unaendelea.
But sasa
Si relax.
Acha tusikie.
pale inanipeaga crowd tofauti. Unaona wale mabuda mabuda nini nini, wale ndo mafano wangu mbaya.
Die hard.
Tish ni mtu wangu. Na ule ni mzee rika ya buda ya mine man, lakini ni fan wangu mbaya sana.
Mbaya.
Mbaya sana.
Anakuja pale juu ni mimi niko pale nini nini.
Huyu hata anabuy mzinga.
Pia mimi hii nimebambika na vako zao za kizae nini nini.
Venye wana maintain.
Hiyo kumedi nini nini, hawana vako mingi mingi. Like shughuli zao tu ni za kibombe, ni za kibosi man.
Oh.
Unanipata?
Tranquilo.
Alafu pia ubosi si kununua tei. Na hii shughuli ishiangi kwa bar. Sasa unaweza kuwa uko na best yako ama kitu mbaya ikuhapenie. Who are your immediates?
Watu una hang out na wao.
Juu mimi my immediates wangu ni ama buda. Na ama buda wataanguka na mimi mbaya.
Oh, ni hao mabuda. Buda.
Unanipata?
Hii ni kitu kidogo. Unaona kwako ni kitu mbaya sana, lakini unaona, ah, we wacha.
Wewe wacha.
Hii nini?
Aka piece of cake.
Unanipata? Like wase wana come through kwako, design wana come through ukiwa kwa ngori ni design ingine massive tu yani.
So we handle this.
Unanielewa?
Are you speaking from a point of nini relating?
Ama iko ndo
In a way relating and in a way not relating, and still relating from other people's experience and whatever has happened to them.
passport.
Not me directly, but design pia mse mwingine akiwa kwa ngori.
Ah, okay. More like learning from other people.
Exactly. Yani wase like wako
No wako fresh.
bro, uko kwa ngori lakini hii ngori unafanyiwa inakaa ni kama
It's something just needs nothing.
hii unakwambia tunachapana nayo. Kwa nini nini?
Hii ni America versus Venezuela. Mnasikia hata hatujui walifika aje, tulitumiwa secret weapon.
Bana. Hiyo hata ni hesabu haiko.
Tukaanguka, tunasikia tu tototo.
Kuingia tukitoka.
Juu, let me ask you this. Sahii, si unaona kama Tribe 18.
Ehe.
You are the Tribe 18, si ndio?
Yep.
Ehe.
So uko kwa ngori fulani yenye unahitaji kaso kadhaa hivi. So ni 200K. Kwa hiyo 200 tukiongea uko na dhao mbili ama uko na 1200.
Aha.
Mbele mwisho like mali umetwa meu.
Unanipata pale umejikakamua, lakini hapa kando yako kuna msee anakuonyesha ni aje. Kwani ngori ni gani? Yeye mwenyewe anaona uko na ngori na ile ngori ni bigi. But unadai aje? Ni wapi naweza come through kwako saa hii?
Tunaweza fanyaje?
Na ule msee mwenye ana come through hiyo design hata hataki ajulikane alikufanyia shit.
Yeye ana maintain tu.
Yeye ametuliz tu.
Hataki hiyo publicity.
Cheza.
Anakuambia mi si Gen Z, mi si millennial bana. Mi ni kama babako. Unataka aje? Like sahi.
Si ni si.
Unajua hiyo story imenikumbusha story ingine.
Aha.
It's a different story but almost the same. Follow up. One, kuna huyu msichana fulani mwenye they met with an older person kwa klabu, but this older person, after months of interacting with this lady who was working in that nini certain establishment, wakacreate ile bond. Sasa huyu mbaba anamwita, "You are my daughter, anything you want I'll provide.
Hola me.
I don't want anything from you, you just anything you want I'ma provide." Like hata anamtuma mavacations, anamwambia any shoppings.
So mbaba alisema hataki kitu.
Like, what's your take on that? Me, it got me thinking, ai naku anaemba
Ni mbaya.
ni mbaya.
Bulanda.
Hakuna kitu rahisi.
Ati I am kwani na unaweza pata huyu baba alivukanga mtoto wake akiwa 20.
Ati I'm just like providing for you. Utapata hata provide kwa watoto wake. Lakini anataka ku provide to you as a father.
No, si hivyo, haikuwagi hivyo. Haikuwagi hivyo.
Ehe.
For one, mi husema love is expensive.
Very right.
Not always. Love is cheap.
Kwanza vijana sahii wanakulwa kichwa na Valentine, mtu wangu.
Sini.
Valentine!
Kwani nakula kichwa?
Valentine is coming. Where is your boyfriend?
Where is your boyfriend?
No.
You are sitting at home.
Acha niwaambie kitu moja. Unaona hiyo story ya Valentine?
Ehe.
Manibuke ni how much?
15 15 nakupea 2K
Ziva 2K kutengeneza.
2K kutengeneza, hujaweka hizo noti.
delivery
Sasa uweke noti za 2K.
na kupigia hesabu rahisi, tupige hesabu ya Alfani na Masako, nimeona influencer hapo yao inakuanga ni ile simple
Ehe.
Ile gift and more, eh.
setup ya Gift Mo yao na Alfani inakuanga 2K plus delivery na chocolate inakuja 25, sawa?
Wait, 2K ni hadi ya kutengeneza plus the bouquet ama hizo ni flowers?
Yenyewe tu si ni flowers, si manibuke.
Oh, si mane bouquet.
Si
Oh,
Pala hata hujaweka maferorocha.
manibuke, ni flowers. Tunaenda na the simple.
Hujaweka.
Hata hatuendi hata na tuende tu na maroze juu anapenda hizo.
Aha.
2K plus nini chocolate delivery inakuja 2500, sawa?
2500.
Rahisi. Unaona ikiwa rahisi 2500.
Na wanaleta na Moya David hapa.
Na mnaletewa hadi umeitwa
Bwana David Light ni kijana Alfani, eh?
Niliona Tisha akipeleka hapo.
Zi
ushaitwa Moya.
Oh, uliletewa. I thought ulikuwa unapeleka kama Moya David.
Alo.
nililetewa manibuke.
We, si tulikuwa tunadhani wewe ndo Moya David.
Wait.
No.
Alfani na Masoko walidance kidogo ama walileta tu?
Zi
Ilikuwa surprise ama it's just too normal?
nililetewa tu manibuke.
Hebu tuambie nani huyo? Hebu mtaje kwa kamera juu sasa ako na wengi si moja.
No, actually zi
By the way, huyo tunaweza share. Huyo mtu anaweza ni suppress na maneboke.
Unajua mtaniacha tu nitoe this. I know it's a notion, but wase wote wa nightlife you'll never find anyone mwenye ako na msichana mmoja. It's my notion.
That's where you go wrong.
No, I know I might be wrong.
Hawa watu ni kama matatu.
I'm open to being advised, but najua tu hawezi kuwa tu na msichana mmoja. We jua.
Walai.
We jua.
Hawa watu ni kama matatu. Ni ile sana mtu uliona akienda naye hivi arudi naye hivi.
Arudi naye. Hata mwenye ameenda naye anaweza achwa huko arudi na mwingine.
Different passenger anarudi na different passenger, different passenger, different passenger.
We jua.
Basi hapo ndo nyi wenda wrong.
Ah, uongo Tish.
Mimi naweza ji-explain.
Tunawaonanga.
In one way, tofautisha
Explain wala.
Oh, in one unaenda na wawili.
z
Oh.
Tutofautishe. Unajua hawa wako kwa list yetu by the way. Ma DJ, ma MC, ma photographer na ma videographer, ma host na ma influencer.
DJ na maphotographers.
Yaani ka list kako hapo.
List ya hamkosangi.
unafanya tunakaa wabaya.
Unaenda leo uko Kovo umepata mmoja huko.
Ni si wabaya, ni setup inawafanya mkae wabaya.
Kesho uko Milan umepata mwingine, kesho uko 19 umepata mwingine, kesho kutwa uko Alfaka umepata mwingine, kesho kutwa uko Habanos ushapata mwingine. We.
But haikuwagi hivyo. Haikuwagi hivyo.
Usharudi moments uko wa nyumbani.
Do you know one thing? Kitu moja na shughuli yetu, lazima uko na dem anaelewa shughuli unadu.
Ama mademu wanaelewa shughuli unadu.
Nimesema dem, sijasema madem.
Oh.
Sasa kwa dem, ndakuja hapo kwa madem.
Oh.
Dem anaelewa shughuli unadu ni hivi. Anaelewa shughuli yako, lazima utapatana na wasee they want to be associated na kitu unafanya, na anafaa kuelewa hivi, hawa si watu wako, hawa ni mafans wako.
Na tunafaa. Anajua tem. Yeah. Ni mafans, nimewapata na sirudi nao nyumbani.
Lakini hawaelewangwi.
Kuna wase, bro, kwa nini hawaelewi?
Hawaelewangwi. Hawaelewa. Mi sina kwambia aki, mi nimetoka kwa relationship ya miaka 3 juzi juu ufala.
You have a huyo basi you have a wrong partner.
No, I was the wrong, yes, I was the wrong partner in these terms.
The right partner will understand.
When we started the shit, I wasn't doing podcasting or hosting the events I do.
Sasa useme bila kulia.
No.
Aliachwa.
Niliachwa. August, unaona after birthday yangu hivi.
Aliambia it's not about you, it's me. I'm the problem.
2 weeks after my birthday hivi nilikuanga single. I think waku notice. Mimi nilikuanga tu niko zile zangu tu. Lakini unajua si tukiacha si siku hizi ni unakiwasha na mamuri unatulia.
Hatuku wajua si zi yako hatuku notice juu ulichukua mwingine tu. As in transition it was too fast for us to notice. So hata hatukujua nini iliendelea.
The fuck?
No wonder uliachwa.
Bro.
Basaye si yetu iko hivyo.
Pia nikawa huyo tu juu ni hosting bado.
Una bad. Una bad. So ilienda after you know unapatanga nini public exaggeration terms of kila mtu anataka kuwa associate. Most, si kila mtu, most people want to be, na most ni opposite gender literally.
Associated with you.
So unapata they are so friendly hadi tukipatana nao I'm like, hata juzi hiyo siku tu tulipatana nawe bado tulikuwa na issue. Manze nimetoka kugotewa hivi tunaongelesha ongelesha mtu mi MC manze nagotewa na Tish kwa club.
Then mwingine sinaona.
Hebu
Aye,
Sinaona the difference between a community hoe and a normal person.
acha
acha niwaambie story venye ilienda. So Cultures alikam kwa show yangu.
ni mbaya.
It was on a Sunday. Hizi kumekuwa na hii game ya Arsenal Man U.
We na Manchester.
Ma late night ilikuwa kitu 1 huko.
Ilikuwa huko masaa mbaya. Ah, sio ni boys wangu. Nimemwona nimesikia fiti aje nikamtaja.
Kumtaa.
Big up Manam Cultures in the house. Oh, kumbe tuko wengi kwa nyumba.
Ako wapi?
Kumbe ako
Ako.
mimi hawezi niuliza.
So ni
Mimi nakuwa niko na
Watakuuliza nini?
kutafuta.
sura ya kazi.
Kutafuta.
Ni kumtafuta
Utaulizwa nini?
Ni kumtafuta sasa ako wapi?
physically.
Ako wapi?
Na nilipatikana.
Nimesikia my man, my man ako huko.
Guess nani anatumwa? Best ya manzi yake. Anakuja na mtapaje?
Na nyuma. Unajua information imefika.
Alejandro anafanya wa.
Ati Alejandro.
Alejandro kucheki akaona, si ni best ya mama. Hata kichwa ipige ati mamako area.
Ako area.
Nasalimiana ni nini Lakini hii zamani.
Zilikuwa zimebamba kama that. Like okay, hii mwaka na last year ikiisha hata deck hakuna siku tumepiga sherehe hiyo design. Ilikuwanga massive design hadi unasahau kuna mtu unafaa kucheck up on. Ako tu we ni sawa, uko fit, niko fit. Umesema unaenda si umeenda kejani.
Niko on. Sawa sawa.
Si mnaenda na mabeshte, si hata mi nimeenda na mabeshte.
Hata mimi nimeenda na mabeshte.
By the way, mnisamee niko na shida ya macho off late.
Alafu mnapatana huko mbele.
Iza.
Kama pesa inaingia, sijui. Unajua
Kwani siku hizi pesa inaingia na macho? Oh, pesa inaingia hadi uioni.
Sahi kitu wauoni ni wivu ama ni mapenzi?
Wivu tu.
Sioni wivu.
Mapenzi niko nayo bro.
Alo. By the way uko na mtu Tish, ndio hiyo story. Ni watu, uko na watu?
Mi niko na mtu.
Watu wagapi?
Swali inafaa kuwa watu ni wangapi?
Niko na mtu
Wagapi hivi?
Na ni lini?
mmoja.
Unajua labda ako na wa Monday, wa Tuesday.
Zi.
Unajua bana, unajua kuna wa reggae Sunday, kuna wa karaoke, kuna wa mapiano, we jua, kuna wa Thursday.
Bana. Kuna wa mapiano. Kuna wa Super Sato.
Sasa nikiwaambia mtaamini.
Ehe.
Mimi niko na dem mmoja, majamaa.
Oh, wote ni wengi, design hatutaamini.
Mmoja. Apenda vile tu siwezi mtaja jina. Unajua pia mi sitaki kuwa kabia
Si mtaje tu.
Unajua hata
Azi
Jesus.
by the way, unajua siri ni moja, siri ni moja.
mtaje, mtaje.
Ukiambiwa hata uko na mtu,
Siri ni kusema niko na moja tu na ni wewe, it's you my love.
Zi, but mwenye amekuwaga close kwangu na shughuli zangu, kuna kuwaga tu na msee mahali.
Oh.
Ni vile si mvocal.
Wacha. Last time alikuwa?
Hakuwa.
Oh, just kumuona. Ningemuona tu nichachishe.
Hakuwa. But ile kusema ukweli, mtu yuko
Alikuwa na huyo.
Maisha ya love inakupelekaje? Juu mimi kusema tu kweli ni mbaya.
okay, love iko hivi. Me as per me. Bro.
Espa MT, MCTs.
Penda tu mtu anakupenda, bro.
Oh, pena.
Maisha tu ni
Sasa shida inakuanga hivi.
Choose someone who chooses you.
exactly.
Mnadhani ni rahisi kusema tu hivyo. Shida ni hii, huyo mwenye anakupenda, ako aje, anakaaje, pia wewe utampenda. Hiyo ndio shida. Mi kusema ukweli unapendangwa na watu wengi, lakini hadi wewe unaona, hey, we hufai kunipenda wewe.
Mwenye unayependa hukupendi, unapenda mwingine.
Hufai kunipenda. Hufai kunipenda wewe.
Anakupenda na wewe unapenda mwingine.
Hata mamangu ashainiambia, whenever it's your time to marry, marry someone who loves you. But the deeper details do matter. Huyu mtu napenda ni huyu mwenye ananipenda,
Unakaa aje? Wewe unasema hujaipendwa na mtu,
But I feel
dynamics.
hujaipendwa na mtu anakaa fiti. Hadi ukaona wewe unaweza mpenda back.
Sasa inafikanga hapo unaona ni setup.
saa ingine inakaa setup.
Inakaanga se
Thank you. Sasa ilifika hapo nikaona mimi ni setup ndio mbaya.
ambia ehe.
Hadi anakuambia meet, hadi sijui oh tuende dinner, sijui oh setup bro. Huwa anataka kunitia. Alafu ni ile time maybe uko na shady shady something you are doing. So uko like, hey, huyu kwanza huyu ndio anaweza kuwa mwisho wa mambo. Huyu anaweza nitia DCI huyu.
Huyu anaweza niitanishia.
Walai.
Walai. Fear women. Women tua tua. Ni mbaya.
Lakini hii generation yetu tuko more into looks than akili.
Kwani utaki mtu anakaa poa?
Si we looks kwanza.
We unataka niangalie nini?
Kwani utakuwa unatembea na nani?
Bro, hurumieni pia watoi.
Mimi natembea na Caicedo.
Sina hurumia watoi, watoi wangu wakuwe fit, wakae smart, wakuwe handsome.
Walai CBC ni ngumu. Lakini ushaona mtu mwenye ako smart na hana akili?
Akili tutatafuta.
That's the dumbest of all shit, bro.
Ikifika huko utakuwa matajiri, tutaweka akili ingine.
Tutatumia yangu. Tutatumia akili yangu walai.
Usiworry. Hata ili tutafute akili huko mbele, lakini looks ziko on.
Wale msiseme hivyo. Hii kitu ina mess watu wengi.
Unajua kuna watoto wengi wanaumia juu ya venye wanakaa, as in hawaja acceptiwa na watu.
Hata ikuwagi ni sidhani kuna dem anakaa vibaya. All girls are pretty. It all depends with kenye unatafuta.
It depends with
No,
Hakuna
who is on the other side.
kenye unadai kwa dem. Si hivyo. Hebu ifikirie hivi.
Ati ladies
Ushika hivi ukaona msee decision fulani amemake. Hadi uko like, si expect ulifanya kitu kaa hii. Hiyo ilikuwa upuzi, like ilikuwa upuzi.
Do you believe that someone can love you and still do shady thing or cheat on you na akwe bado anakupenda?
Hiyo ni ya psychos.
So unataka kuni encourage kale ka ile one night stand ile yenye ilikuwa tu ni juu niko maji manze ika
Hao ndo wanakuambia
Zi.
happen.
Mbona mnaoa walevi?
lakini it's you I love. Lakini it's you.
Si kuwa like ilikuwa one night stand, mi nimetoka tuseme Friday tuko na ma boys night, ikachacha hivi nika text Karo, Karo akareply mbio, Karo akanichapia hadi manze niko free, unaelewa? Situpatane sijui wapi.
Ah, pale sasa una blunder.
Pendi Karo.
Wewe ndo una blunder.
Wewe ndo una blunder, bro. Juu me I believe in this way.
You believe nyama ikijileta kichinjio chinja.
Si hivyo. Bro, ingekuwa ni kichinjio kila weekend tungekuanga pale kwa kichinjio basi.
Sahi hata tungekuwa sahi ungekuwa ni my ARVs bro.
Si tuko kwa kichinjio.
Kwa wingi.
But hii shughuli
Si ninyi mnachinja na panga haifai.
Hiyo panga inapata tetanus.
Koti ya panga. Koti ya panga.
Unaenda kukata na panga, panga inapata
Save your panga.
kai.
tetanus.
Always wrap your panga.
Panga si kitu unapeana peana hivyo. Panga ukipeana kwanza iangalie vizuri.
Rubricate that. Unajua panga tulisoma pale shule.
Yes.
Hapa ni wapi niko?
You don't just store a panga that way.
Yes, you don't just store it like that.
No. Ati unatoa panga unaenda kwa shamba.
Rubricate.
Hapana, ukitoa panga, wrap panga vizuri ndio ikienda kwa shamba.
Paka mafuta hivi kidogo. Irap vizuri, unajua.
Wallahi nyi wasee ni wabaya.
Kazi ni mzuri mzuri.
Kai.
Ndio ukienda kuikata, manze usikate hivyo manze. Utapata tetanus.
Yes.
Elewa.
Wrap your panga
Kai.
for better use.
Hey.
Ukitaka kuenjoy panga hadi maisha ifike mwisho, hebu wrap your panga.
Mi siwezi elewana nyi kwa hiyo story. Tuachane tu nayo.
To be honest, when is a man more active sexually wise?
Haiwezi. Haiwezi.
In your 20, between your teenage nini 17, 16, 17 to 20 something to 20 hapa to 27, 28, 29, bado uko active mbaya, unataka kugonga kugonga, si ndio?
Chukua maji. 20 16. 20 20
Mi sijaona mwanaume yuko active.
Kuna wanaume hawayuko active.
Wagani, wagani.
wako active hadi 40.
Kwani hao mademu wako na wababa, wababa ni kina nani? Wako
Oh.
Sasa hawapewi na wananyimwa kwa keja.
chwani bro. Nani na bro, nini?
Wananyimwa huko kwa keja.
Bro, mimi napeananga BNB.
Watu wananyimwa.
Ah, ai.
Hapana, baba
Kai.
Au kwa business ya BNB bado?
umaliza kazi.
Ai, nakuaga tu.
Kabisa.
Lakini ile ni haina CCTV.
Yako iko na CCTV. Oh.
Basi unaona nani anakutumia do?
Unajua hiyo ni that's another opportunity.
By the one thing, unaona shughuli ya BNB.
Umeweka mangwati.
BNB watu wengi unapeanga shughuli ni watu unajua.
Yeah.
Na watu najua watu wao.
Hata saa hii mi si yuko kwa hiyo shughuli, but ni ile mabeshte wananiambianga, "Ah, ebu nisaidie ile BNB fulani ama ingine fulani."
Umejitoa mapema.
Wote ni maarifu. Niko like we rada ni anakwambia zini ama maz.
Form.
Nitakupea keja juu nakujua kama wewe PV.
Kai ni muri wangu.
Ama kama sikujui wewe, najua dem yako. Pale apply kwa mbabas na dem yake, sawa? Najua mbabas, sijui denge.
Najua ujui dem.
Najua dem, lakini sijui mbaba wake.
Lakini
Unajua ile ni easy kudeal nao.
Nendeni malize shughuli.
But ukishajua wote wawili wa.
So ukiniambia ati wako active, bro, wengi ya
Have you ever found yourself in a situation whereby unajua huu ni demu wa ule, lakini huyu anakuliagwa na ule mbabas fulani, ama wanaendanga out na wale
mara mob.
Si hivyo ndivyo
wengine?
Si ile ndo shughuli iko nightlife bro.
tunaishi. Ule anakupea ndo anampea.
Sasa uski
Akicheza cheza ananiletea pia.
Hata si hivyo bro, ushikwa kwa club uko na huu ni PV, huu ni cultures, sawa? Najua manzi yako.
Sinanga manzi lakini anamjua.
ako na wengi community hall.
Okay. Acha tuache kwako itakaa vibaya. Najua manzi yako.
Mi labda mfike kwa mamanzi.
Sasa najua manzi ya cultures. Kwa sasa leo cultures hayuko. Manzi yake ndo ako area. Na anajua huyu jango tunajua.
Tunajuana.
Lakini sasa saa hii ana cultures. Ako na mtu wake mwenye si huyu mwenye najua.
The main person now.
Wa kuna ule main, mi unajua mi naweza kuwa nashikilianga hapo,
Acha mwenye tunajua.
Zi, najua ni kama ni mtu wako.
niko na juu simpeangi pesa, mi ni maybe mi niko hapo kwa sababu ya reason ingine.
Mrija.
Unajua made, but the funny
Msolombo.
thing na watu wanaogopaga kuisema, mademu wengi wako na msee wa do, kuna msee wa kutengeneza bed pale fiti ya mambo yetu pale sexual wise, na kuna wa maadventure kutoka out na yeye ndo ka cute boy, yeye ndo anaka appealing, huyu ndo anajulikana hata na mabeshte wake wenye wanaendanga out pamoja.
Yes. Huyo ni watatu. Mabisti wenye wanaenda juu wanaenda out.
Fika, na kuna emergency pale, ule ndio Mr
Na bado kuna wa emergency eka number 4 kuna wa emergency.
Si ndo watu wa kuomba so.
Available. Mr Available bado ako kwa hiyo list.
Na hao si watu wa kuombo, so ukisikia ni wa emergency hapo ni mtu anaitishwa 2K anatuma.
Na bado kwa hii mbogi kuna ule wa kumchoma kama yeye ni msherati.
Yes.
Huyo ni wewe sasa, unaingililia hapo, uko namba 5 hapo hivyo.
Yes, wa Mangwe niko hapo namba 5, namba 5.
Nao wote wanagonga.
Najua si wote tuna share the same meal.
Unaelewa?
Lakini zote
Siku moja unakuja ukienda kushika clit unasikia kumbe jana alikuwa kwa mtu wake, sio leo amekuja kwako.
What the hell?
So iko uchungu, unaelewa? Mko wengi kwa hiyo list.
na wewe unafikiria na moon. Kumbe bado ilikuwa ishachinjwa jana.
Ni wase mnaniharibu.
Wewe unafikiria ni motivation, kumbe yeye anaumia.
Hello.
Lakini mademu ache tu usherati. To agree.
Nishaisikia dem alisema pahali
Sasa hivi venye niko hakuna msichana anaweza nidanganya. I call shit, naweza ona shit ka shit and then I smile.
from
I can just smile at it. I'm like, wow.
But that's the world we are living in now.
Yeah, literally you have to accept.
it's a, no, it's our generation.
Si generation.
Ni generation.
Bro, hii generation tuko tunachochana sana.
Utaipata millennials
Tunapimana bro.
Tunapimana sana.
wakifanya hivyo.
Do you know sahii kuna msee atakutii juu anakuonanga tu na mashore kila time.
Na wewe ni mtu wa
Design unawapindua amekutii juu hiyo.
We ni msema shore. We ndo kusema amecheki venye uko na wasee wengi.
But mi kwangu mi ni fala.
Absolutely.
Aizi.
Bro, hakuna degree ya sekete bro.
Absolutely.
Kuenda na
Absolutely.
Ama nadanganya?
dinga mpya, kuenda na dinga mpya.
Haujadanganya bro.
V8
Hakuna degree ya
Haujadanganya.
inatoka, uko na V8.
sekete bro.
Hakuna.
Kesho Volkswagen uko nayo. Azi we.
Hata Masekete akiulizwa atasema hakuna hakuna degree ya kuseketana wala.
You winning, man, you winning. You winning.
There's no degree to that. What you do is waste yourself and have so many soul ties. Do you guys kama mna believe in soul ties?
So
I don't believe in those shit.
I believe kuna hizo shit.
si unaona, hatu believe hizo vitu, so tunafaa tu.
Mi si.
Manze, hawezi niambia you are connecting with everybody sexually ama romantically now you don't carry something from them. You'll carry something.
No, you don't.
Traumas, sijui fatherless figures hapo, we ndo unakuja hapo ndio manake unaitwa
Yeye
You know why I don't believe in that shit?
Zari. Eh?
ndo unibebea
Mse ana believe in soul ties pia ana believe in witchcraft.
in witchcraft.
Si kwani you believe in witchcraft?
I don't believe in witchcraft.
And the more you believe in something,
Haujaiona mtu amerogwa?
Mi sijai.
Bro, tuliendanga mission Kitui nikiwa battalion back in 2019. Na mse alirogwa nikiona live live, alipeangwa sweet. Alikuanga na operate nini machine za kanisa. Akapewangwa sweet na katoi katoi.
the next thing
After amekulanga hiyo, the next thing nili witness ni pastor akienda kumtoa mama mazinga umbo.
anajioperate.
Na we witnessed all that shit.
Oh.
Tulikuanga kwanza kwa first floor, ilikuwa inafanyika ground floor.
So did it happen?
Hata mimi nataka kujua wote.
Ati
Ili happen aje? Sweetie.
sweet mi hiyo
Walijuaje amewekewa manini? Aidrogo, as in mlijua aje after amekula switi?
story, unajua story manze, story lazima hapo.
Oh, I thought after amekula switi kulifanyika kitu awkward.
Hadi sasa mnaanza kupewa context, juu alifanya nini, juu alifanya nini, msichana wa fulani alilala naye, mnaanza kupewa context. Ni mbaya.
Me to me.
Ni mbaya. To add to that, ushaiona msee anavuka nini? Mto na mamba.
Ati na mamba. Hazina mamba.
Crocodile.
Crocodile.
Anadu?
Anavuka nayo mto.
Oh, kutoka pande moja hadi hazina naikalia.
2021 si floater,
Kama flota.
Kama boat.
kama boat msee. 2021 nilikuwa nadhani ni jokes. Mwalimu wangu wa high school Mr. Molei, big up Mr. Molei, akaniambianga hii story nimekuambia mara mob, unadhani ni blunder eh?
Ah.
Kesho tunaenda.
Wapi?
Aliniambia hivyo.
Sasa mkaenda wapi?
Wapi wa?
Tulienda river inaitwa River Ndhiwa, iko Kitui bado.
Oh.
Na tukaenda tukapatana na huyo mzee, anaitanga hiyo mamba, anapiga kuna stick special ako nao, anapiganga maji. Kanakuja inakaa na ni kibist, anakanyaga juu na anavuka.
Kaka umbwa.
Walai walai.
Lakini I think kuna hiyo connection.
So mkiniambia hakuna witchcraft, hamwezi nitoa hapo.
Hiyo si witchcraft, kuna hiyo connection inakuanga between animal
Lakini kijana umeona mengi.
Mi nimeona mengi.
na human.
Unacheki hadi mambo ya Evia ya Nzambani. Hiyo inakuanga the only thing yenye inafanyanga isikuwe true ni nini?
Ati ya wapi?
Ni physicality test. Inakuanga ni physicality test tu.
Nini hiyo?
Ile mawe ya Nzambani
Kuna hii mawe iko Kitui.
Oh, ile ya Zambani Rock.
Hii mtu
ukizunguka una
Bebe nilikuwa nimesema
huzunguka anakuwa nyonyo hizi.
kitu inafanyanga hiyo kitu isi happen ni ati you cannot complete those rounds as a normal human being.
nitaenda huko. Oh, as a normal.
Hawezi complete hizo rounds.
Kwetu hatuzungukangi rock.
Otherwise ukisikia kitu iko Kitui, jua ni ukweli. Ah! Si mimi nilikuwanga skeptical kama nyinyi, sikuwa naamini hizo shit. Mtu anapanda mamba kwa mgongo inamvukisha mto.
Ah, hiyo ya mamba ni normal.
But ni sawa. Lakini mi as per me, unanipata?
Kwani unadhani wale wasi wamesomea animal husbandry wanafanya kazi gani? Si ndio hiyo wana connect with yani.
Hawezi niambia ni hiyo bro, hawezi.
Unaona Lake Naivasha, ukienda Lake Naivasha kuna ule msee huongelesha hizo hippopotamus. Zinaitwa hippopotamus whatever.
Hip hop
Hippopotamus. Hippopotamus.
Hippopotamus. Hiyo
Hippopotamus.
hippopotamus. So yeye huyu ongele, as in yeye huyu itakutoa kwa maji, inakuja to the offshore, alafu anaiambia irudi bado kwa maji inarudi.
bloody.
Ehe. So I think ni kitu inakuwa it's a kind of connection inakuwa na hao wase.
But mambo ni mob, mambo ni mob. Dunia ina mavitu mingi.
We jua tu hata msichana wako akitaka kukuweka ile design ya chupa atakuweka.
So ziko.
Ziko.
Me, I don't believe in that.
Ziko. I used to never believe it. I used to never. I was like, hii ni upuzi tu ya watu wanaaminingi vitu until unasemanga this thing ain't real until it happens to
Mi siwezi.
Until it happens to you.
you.
Mi siwezi bro.
Or someone close ama una witness.
Wewe unasema wewe ni Judas.
I don't believe in
Thomas, Thomas.
Thomas.
Me, I don't believe in witchcraft in one thing.
Witoma. Una believe ukiona.
Si hivyo, si ati nikiona.
But you are nini, a strong Christian, right?
Definitely.
Ama wewe unajua bado saa tu unakuanga gig, so Sunday uendangi.
Mi wenda church last Sunday.
When was the last time you went to church? Uongo shish.
Yeye na ndo MC wa
Nikuonyeshe picha.
Tish.
kanisa.
Nipe simu yangu nikuonyeshe picha.
Ama oh, hawa ni wale, oh.
Huyu ni MC wa kanisa.
I'm a strong Catholic, by the way.
I see now.
Ando club ikiisha wanaanzisha service asubuhi 7.
Hata before kufika nini kwa nyumba.
Hata before 7 ashaanzisha service.
Service ya kwanza.
By the way, mi wenda church. Mi ni Mkatho.
Service ya?
Oh, we ni mkavo. Si ni service ya kwanza. Anatokaga gig anaingilia kanisa akienda kwa nyumba.
Naitwa Aluta. Najua mnaongelelea Aluta. Aluta ziko. Na Aluta ni okay. Do you believe that kuna wasee wengi sana wanapenda God wako kwa club?
Of course.
Percentage mingi kwanza.
Look kenye nani anadu of late. Ooh, Mr. Dhigidha, DJ Dibul.
Oh, DJ Dibul.
Dibul amespecialize tu na ngoma mbili.
Digiga Master.
Tusimame ndugu, twende kwake Bwana.
Twende tune Bwana, tusimame ndugu, twende.
Bro, huyu jamaa ana kikapu, wanatumianga kofia.
Bana, usikii niliona akitolewa sadaka.
Na wanatoa sadaka.
Ni nani go nani?
And our walevi wako so proud, like natoi thao mbili, naenda kutumia huyu jamaa thao tano na feel nimeserve God in that place yenye niko sahi.
Nini?
And what's your perspective on that?
So unaona watu wanakuanga wakijua si kuchukua advantage.
Bro, si advantage.
Juu tukiwa walevi tunafanyanga everything as in, tukiwa walevi hata mimi unaweza niongeleshea nikutumie pesa.
Bro, Dibul
Tukiwa walevi unaweza weka kitu inakaa inanipee kidogo tu nitoe.
zi Dibul ana shida ya do. Do you know that?
Najua juu napeleka Discovery Range Rover.
Jamaa kona Discovery 4. Jamaa bibi yake ni Dorea Chege, bro.
Bana. Nilikuwa na crush hiyo manzi nikiwa high school.
Ameoa actor. No, leave alone that. I'm trying to bring out this point.
Yeah.
Hii do yenye anaokotaga. Ye mwenyewe kuna ile time anakujaga kuifungua. Anasema ni aje? Hii ndo do mmenitoleaga sadaka. Ndo hii.
Anasemanga amount.
Zi huifungua publicly.
Oh, unasema nini? Publicly.
Huifungua kwa video. Ndo hii do mlinichangia manze nini nini. Tuende tuingie super tufanye nini? Tundi wale watu wako pale street Kiroma ni nini.
Oh, sa hiyo saa iko, if that's a good thing. Lakini if anachukuanga anaenda hiyo pesa anaiweka, naona kama ni kuchukua ni kutake advantage. Lakini if hiyo pesa anatumanga kwa kanisa, unajua kuna zile unaweza chukua sadaka utume kwa kanisa ama uchukue kwa klabu ufanye kitu constructive kwa community.
No, yeye huenda anafeed wase. Yeye atumi kwa kanisa.
Hiyo hatuna shida. Lakini if tunatoa pesa then ni yako for personal consumption, I think that's taking advantage.
No. Yake ana feed street children Nairobi. And he does that very frequently sana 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 sana.
I love that.
But he does a good job.
Sijaiona akienda kwa street, lakini najua yeye
I love.
Hebu angalia, yeye huenda anaingia kwa super nini, kwanza nifungulianga kwa kiti ya dere left hapo.
huokota sadaka.
Hii ndo do nilitoa, hii ndo do nilipata. Tuende tufanye 1 2 pia watu wasikie po.
Wasikie poa.
Anaenda anachukua kwa super anafanya shopping nini.
So kwa weekend unajua anaweza okota sadaka kutoka Friday, Saturday na Sunday.
Do you know
Aokote 50K, hiyo ni 150K. Unataka kuniambia Monday atanunulia watoto wa nini 150?
No, hata
bro, acha nikwambie.
Ama atanunua tu 100.
tukue realistic, hata ingekuwa ni mimi na I need some of hiyo dinga inahitaji fueling, si ndio? Nitasaidia but I'll also help myself, si ndio?
Fuel ni ya?
Fueling hata inaweza kula 50K, sina wapea 100 nyinyi kwani?
Ya? Ya?
But majamaa, hebu mbona mfikiri hivi?
Yeah.
Huyu jamaa hitaji do sana.
Of course, inaweza kuwa, but everyone needs money.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
How much is he getting in one gig?
Akona tu pesa jue.
We don't know, I'm not sure.
He is also on radio.
Mbaya sana.
Permanent, okay?
Na sasa anakaa jo mfalme juu ashabukiwa hadi February, sijui February katikati ama February mwisho.
This guy is doing gigs za huko ma UK and stuff.
Yote.
Bana, na dubs.
Unanipata? Bro, if kama napata hii do yote pia mimi si ati okay, hakuna mtu ananga shida ya do.
So pesa si shida kwake.
That's the point I wanted to make.
But si believe kama huyu jamaa anahitaji hii kidogo yenye tunapewa na wasee. Okay, mi nishai kuna time DJ wangu fulani ashaiweka hiyo ngoma. Wasee walitutolea do.
Mliokota?
Mliokota vizuri? Kaa ngapi hivi?
Ana. Ah bro.
Kwanza huku uko pali kaa
Nilienda home na kitu kama thao 6, 7, 8 hapo. Ilikuwa to be precise 400 na tulienda half na huyu jamaa tukapea resident, like tuligawana tuseme watu kama watatu.
4 watatu.
Ah, si ni iko sawa.
Hiyo sema
Na nilienda home na 84.
Wewe.
marupurupu sasa.
Mimi nilienda na 8400.
Oh, hiyo ndo share yenye uli.
Oh.
Good. 8K per night na
Hata 8K nilikuwa nataka kuuliza, kwani mlikuwa Club
That was not my mshahara or something.
ulikuwa ushalipwa mshahara.
Carlos Catoloni?
I think that's good. Unaweza enda ufanye anything. Tunaweza enda
Mi sitawadanganya, nilipewa watu wa street, mi ni mmoja wao, sikuwapea.
hata si tumetoka street. Hata wewe umetoka street.
Mimi by the way, nilifeel okay if kama hivi ndo huwa ina happen
Basi kuna ganji.
ndo iko, and you know walevi ni generous.
Mbaya sana. Nimekwambia mtu akiwa mlevi ni very
Very generous.
They give you, okay, mlevi kupeana one heart na mlevi kutuzi with one heart.
generous. Ehe. Ehe.
Sasa nikitaka kukubaia ndakubaia, lakini nikikuonyesha siwezi kubaia ndakutusi na nikuonyeshe haiwezi, wewe kwanza unakuanga mtiaji nini, unanipata?
Ameitoa vizuri. Utajua tu Blaina.
So what's the argument about that? Unaidu tu ile ukweli.
Wacha kuokota sadaka.
Iko genuine. Uzuri ya watu danganyi kama hapa pasta wengine hapa.
Wacha kuokota sadaka.
Unajua that's the thing.
Shida wa Kenya ni ati kitu inaenda tu inakuwa hivyo tu. Watu wanajaribu tu.
Inakuwa trend.
No, hii kitu
Inakuwa ka trend.
Sasa yeye anaokota anafanya kusaidia, like kesho kutwa utaona mwingine ameokota.
okay.
Ameanza.
Hatafanya hivyo, yeye ataokota ikuwe for pass. Unajua hata mimi mara ya kwanza niokote nipate 50K. U expect nipeleke kwa street na ni mara yangu ya kwanza nimeokota. Mara ya pili ile tamaa ya kwanza itakupata bado.
Now hapa ndo sasa tunakujanga hapa kwa when you're in the industry, be unique with your own shit.
Do something unique.
Yeah. If watu wanatoa wanapeleka children's home, wewe toa kula.
Yeah. Because at the moment so many people want to do like whatever he's doing. Nawezi kuwa kama yeye.
Of course.
Unanipata? Ile ni signature trend yake ya kudu Kenya nadu.
Ishakuwa yake kabisa.
Why would I try to be someone else at this moment?
There's financial income.
Well, something I know about millennials is that you are a millennial, Tish.
Be my Gen Z, bro.
Gen Z. Oh, thank you, manze.
Huu ni millennial.
If you are a millennial, ningekuroast hivi. Millennials love to follow systems that are under place, systems that have worked. Kama akiona ile ya uli imefanya kazi, wacha nifanye kaa yeye.
Juu iliwork. Nani acha nifanye
Leo
Millennial ni miaka ngapi?
28, 20, kuanzia 28.
Kuanzia 28.
Zi inafaa kuwa kutoka kuanzia 30.
27 actually.
Zi kuanzia 30.
Ukisema 27 na kambaya.
Z.
Mse watu wasi wa 27 na 28 ni watu walikuwa juzi tu. Ni watu tunaona.
Z ni 28. We ni millennial. Kama ni millennial, ni millennial, bro.
Mi siko 28.
Hapana.
Yeah.
Hata
Kama umetuacha ukubali ndugu yangu.
Millennial inafaa kuwa 30 plus.
Haina hata mimi mahalfa watakuja wanitoe kwa shughuli na ni wajanja na wako na audacity. Unaona mtu, kuna katoi fulani juzi niliona kwa a trending video yenye kalikuwa kana being warned by nini, the auntie. Na unajua sisi tukikuwa wondo auntie tulikuwa tunanyoroshwa vibaya, like mnaona war. Utaenda uambie mkuru, mkuru akuulize umefanya, akuongezee war.
Akuone wo tena.
Saa hizi tutoi unakaambia actually nitakupiga ama niambie mkoro wako, kana mwambia kwani atafanya?
kwani atafanya?
Atadu.
Na nikatoi.
Atadu.
Na nikatoi kadogo bro.
But they are real.
Na wako real, kwani atadu? Na ukipiga hesabu enyewe kamebembelezwa, kamepampariwa vizuri design.
So atadu.
Hakuna shit kanaona inaweza do, unaelewa? So it's a different generation. The same way si tunaona millennials ni mafala, they just love to do things the old way.
Hiyo ndio wana nitapeleka mtoto wangu shule huko Ocha.
But si ni ukweli.
Ati but ni ukweli.
Niliona ingine kwa X. Jamaa anasema, siku hizi kuajiri majenzi imenionyesha mambo.
Imekuwa tricky kwanza.
Ati nimetuma msee aenda nichukulie zile marine papers 50 of them.
50
So huyu Gen Z akwenda achukue.
kutoka alafu ilikuwa kutoka I think Friday, alafu azilete like Monday asubuhi, venye na report kazi.
Monday.
So yeye Monday alifika, akaingia pale, akaprint blank 50 rim papers zikiwa blank.
Kwa printer 50 zikuwa blank. Akamle ehe.
Na si ni rim papers.
Ilikuwa ni shughuli amepewa kutoka weekend ianze.
So alafu
So alianza kufanya Monday.
Alifika ngware.
hiyo si anarudishia mdosi zikiwa moto, hata hazikuwa zimepoa.
Aliweka tu mdosi akiwa amekaa pale, akafinya hapo 50 print blank.
Na
Ikaprint akaenda akachukua,
Chwa.
akakula do.
Chwani.
si akachukua na akamletea. Na ni kazi
Shika, unataka chwani?
Ndo hizi bro.
Hadi mdosi ako like, mimi nilitaka uhesabu hivi.
ilikuwa ya Friday.
Mwambie iwezi, mbona ni hesabu hivyo? Sinaweka si umezipata, si ndio hizi?
Si nimefinya 50 pale. So ni 50. Ukitaka confirm we confirm.
Ukitaka kutoa
Confirm.
Lakini mimi najua ni 50.
mate fanya, mimi siko.
Confirm. Gen Z love to make work easier.
Easier. Na it's
And that comes to my big question.
ingekuwa millennial ange print Friday, aende angezinunua Friday, ange print, angenunua Saturday na Sunday azicount, azilete Monday.
Saturday akae nazo. Badala tu aende a print paper, which na utapata hata kuprint ni cheap, na alitumia nini ya ofisi, si
Lakini je, printers na umpatie, lakini kuleta zikiwa
Ya ofisi.
ndio? Na so meaning alitumia resources za ofisi zote, hakuna do alitumia yake.
Zero. Lakini shida ni ataileta zikiwa moto.
Exactly. Sasa mdosi alianza kusema ziko moto.
Angefika mapema a print. So hiyo ndo shida, hiyo ndo shida alifanya.
Alisikia ziko warm.
Eh.
Zimekuwa tu printed.
Oh. Sa angefanya hiyo kazi Friday basi.
So hiyo ndo shida alifanya. Akuja Monday asubuhi mapema.
Friday.
Ukijua uko na kitu kufanya, mtu huamka mapema,
Si alifika.
But I'm glad alideliver.
unajituma tu hiyo siku.
Still he delivered.
The most important thing,
The thing is, people don't understand that we find the easiest way to do the most complicated things.
zilifika 50.
Eh?
Lakini watu wamekuemploy hawataki utumie the easiest way.
Na tuna reduce costs, tuna reduce operation cost na time taken to, unaelewa, to complete that given task. Eh?
Kweli kweli.
Eh, so tuna work faster and intellectually, unaelewa? Si the longer way kama Nonini Mgenge, mnaenda the longer way lakini destination ni the same.
Ni hapo tu.
Unaenda nini Ethiopia, sawa, nini our neighbors up to the north, but utaenda kwanza Rwanda, Congo, upande hivyo kidogo hivyo Central Africa, urudi hivyo kidogo, urudi hapo hivyo juu South Sudan, nini nini, uingie ndio uanze kuingililia huko hivyo ukishukanga
Unapitia urudi alafu uingilie huko juu. Sasa uanze kushuka.
Yeah, haiwezi.
manze,
Na kuna mtu
Haiwezi.
unaona?
ataenda street aende tu very.
Kweli man.
So destination kama ni pale, we tafuta the easiest and most flexible way unaweza pata hapo.
Nikaa wa kusoma vectors.
Si tu hii kitu tu rahisi man. Mbona unataka kuchoka in the first place?
Mi sitaki kuchoka. Kwanza nataka kufanya hiyo kazi nikiwa nimelala kwa kitanda yangu na simu.
Unajua mi kaa boss wako nimekuemploy uchoke. You need to understand this from my point, not from your point. Mi nikikwambia uniletee 50, I meant uende hiyo weekend yote utafute 50 uniletee, si zikiwa moto, si kunionyesha hakuna kazi nilikupea.
Jamani, millennial.
Sasa mi nimekaa kwa ofisi hapo una print vitu nilikuitisha Friday.
Anakuanga na hizo tabia.
Ni either ni millennial ama ni Gen Z mzee.
Gen Z mzee amebakisha mwaka moja avuke kwa millennium.
Gen Z mzee. Unajua Gen Z huwa tunachukua point juu si tuko employed. Hatuangalii from the employer perspective. Unajua mimi nishaikuwa employer, so I know.
No.
Ukifanya kazi ikuwe rahisi naona kama pesa yangu inaenda tu bure. Kwa nini unionyeshe pesa yangu inaenda bure?
Unaenda bure.
Si nionyeshe kuna kitu nimekuandikia. Juu next time ukinionyesha hivyo ndivyo nafanya, hata next time sitakuhusu, hata nitakutoa kwa list sasa.
Ya hata nianze kujua.
Hata nitapunguza manpower. Juu nimeona kazi ni rahisi hivi.
Ah, but iko tu best.
Hata kama unaifanya rahisi, ifanyie rahisi huko mbali, ulete ikikaa tu, wewe usionyeshane ni rahisi.
The point ni ati usioneshe kama ni millennial, usimuoneshe ni rahisi.
Usionyeshane ni rahisi. Juu atakaa haraka.
Sio atakach.
Na wao hapendi kuona vitu zikiwa rahisi.
I know that strategy. I've worked under that strategy. Juu hata mi kuna job nimepewa staff ilikuanga tu like a week ago.
Hata
Very simple. I was like, oh, for this amount, count me in.
I'm on, niko ndani.
Fucking count me in. And I did it. Within less than a day, I got paid a lot. A lot. Like over 10.
Lakini wewe hukumuonyesha ati amefanya kazi rahisi.
Lakini sikumuonyesha ni nini. Mi nilienda nikachukua light nikafanya mambo yangu na it was so simple.
Juu sasa siku nyingine hata kulipa hiyo pesa alikulipa.
I was like, God, hii mwaka nataka tu kila mwezi nipatenge hizi tatu tu, mi niko sawa.
Kazi kae easy easy tu.
Tatu tu kama hizi niko sawa, unaelewa?
Lakini saa Gen Z wengine tunataka kuonyesha millennials like ni like as in utafanya
Ni rahisi, hiyo ndo problem.
There is a job I got.
and it's a bad one.
Ilikuwa corporate. So the corporate was very simple. Running a program.
Na already uko na program yenyewe washakupatia.
Wako na program yenyewe.
So ni kusoma tu.
Kusoma, kufuata, kuita the protocols and stuff.
Na kufua.
And they were paying well.
Corporate or just nini?
It was a corporate. Hata ilikuwa ya bank actually.
Oh, nice.
End of year party ya bank. So niko kitu ni rahisi. Nikadu, nikamaliza. Pesa iliingia bro, huwezi lala.
Kwani ulale?
Mbona una doze?
Why you sleeping?
Haiwezi.
Why you sleeping and money is in?
Is it me or when you ukipata tu pesa mingi all of a sudden, mi kwanza nafikirianga kitu ya kwanza yenye nitakula before nifikirie venye hizo maplans zingine zitaenda.
Inanimba ukifikiria chakula.
No. Si hivyo.
You first get full before thinking.
Not really.
Mi pesa ishaingia saa 7 usiku, nilikuwa Vedis. Saa 7 usiku. Mi sijui kama saa 7 usiku.
Inaingia hivi, unaingia ati confirmed you have received 100. Hey, where is the nearest open?
We are.
Where is the nearest open source because I want to know before thinking.
Hata ni venye KFC haikuwa imefunguliwa hiyo time.
But not unless hujashikashika pesa ndo uko na hizo maparanoia za ufala.
Mi hata nikishika, mi kwanza nakula kwanza.
Hizo zinanishanga every time, and let me tell you, nimepata that amount of money consistent. Like unaweza pata last year August, unapata nini one, two figure, ni two figures ni 1 na 0, hiyo ndo two figure. Unapata two figure kadhaa in one month, unakaa tatu hivi na ni mzuri. Oh, unakosa kuniambia utafikiria mali utaenda kukaa ukule vizuri kwanza.
Hiyo si pesa mob.
Hii mi I'm 23.
Tajiri, we are sorry, we are sorry tajiri.
Damn, it's a lot. Mi nikipata 60K in a month, I'm fucking balling.
Tajiri, pesa mingi kwako ni ngapi? Lakini hata mi 60K siongei. Tajiri.
20 at 23 niko na responsibilities gani? Mi ni borake
We una.
So how much is money?
ni how much is money, man?
How much is money?
How much is money?
5M. Mi 5M kwangu hata ndo siwezi tulia sasa.
Cause for one, cultures unaona hiyo perspective uko nayo.
Mi 5M tunaamkia Mombasa.
At your age iko sawa.
At my head, thank you. That's what I mean. At my head. But kwako PV bado iko sawa ama director Mo kwao akiniambia hivyo I'm like, "Buda, yani mi unatumia akili yenye natumia saa hizi. Kwani unataka kuniambia nikiwa age yako nitafikiria ufala hivi?" You know, I love that perspective. But sahii nikipiga hesabu, okay, I've sorted this, I've sorted that. I feel like my life is okay at the moment. Oh, me, I'm so fucking good.
Makes sense.
I'm so fucking good.
Niko on point.
But pia si okay, with time utaona si
Yeah. I know it's not that matter. Unajua wewe umepata figures mingi, unapata huyu anapata figures mingi.
Au unajua ni MC wa matajiri.
Mi nikitaja 60 in a month, yeye anaweza taja 120, 150.
hivyo.
Eh?
150 ni kidogo, unaweza pata hata analipo kushai kuwa na giga melipo labda 150K per night.
Moja. Imagine, na ni moja tu.
Ni MC wa matajiri.
Hebu tuambie kwa hii gig ya MC, the best gig yenye ulikuwa nayo ilikuwa gani?
Wa matajiri.
Si usitaje in terms of capital wise, in terms of
Wajua Before taje, unajua kuna huyo MC fulani nimeona siku hizi nikaa lilipo mita kadhaa hiyo siku fulani usiku moja.
we kufeel.
Kuna huyo MC fulani nikaa lilipo mita zote usiku moja. So wako siku hizi hatulii. Sijui kama mnamjua.
No, ni MC mgani?
Niliona hiyo story.
Kuna nikaa lilipo pesa, as in one night, in one night, in one night nikaa lilipo mita kaa mbili.
Sasa umtaje, unanieka off kwa story. Damn.
Ile pressure amepeana hiyo online nikaa alikuwa amelipo mita 2. Kwani hamkuona namna kwa hiyo group fulani?
Nilicheck in.
Wewe ulicheki hiyo group fulani na kwa hiyo group fulani yenu hapo.
Oh, ah. Si ungesema tu hivyo. MC hawezi jamaa.
Wajua labda Tish pia analipo kaa hivyo. Siku mbili ashafunga kazi.
Nakwambia hiyo siku nililala, I was following up the chat, then asubuhi napata chats over 1500.
Ashafunga kazi.
I'm like, nililala almost 1 p.m., but nikiamka asubuhi 8 p.m., 8 a.m. napata chats ziko 15. Kwani kutoka 1 a.m.
Niko what's up?
hadi
Kwani hamlali? Kwani hamlali?
amlali, amlali man, ziko tu ting ting ting.
Hey, nyinyi ni wabaya wala.
Masim bado wako hapo, wengine wanaitisha, oh, nitoe nje, sijui ni baie, unaelewa kukosagi pia
Kwani ma MC mnalipo ngapi? Unajua labda tushafika pa mnalipo pesa yote siku moja.
Not really. Shughuli ziko. Shughuli ziko na do.
Highest ushailipo ni ngapi?
Mimi highest. Highest nishailipwa ni so.
100K usiku moja.
one night.
Si one night.
Oh.
Oh.
Kwa MC one hour.
Eh?
Acha kucheki.
Eh? Si one night.
Wait, one night ingekuwa hiyo ni 800K juu almost ni 8 hours.
Yani damn.
But then for real, mi kama unanijua cultures, sijui
Eh,
God damn.
kudanganya.
mi najua hiyo juu
So mnalipwa vizuri hivi.
Si hivyo.
aupendi hata, but
Enye anaweza kuwa nilipo usiku moja mita mbili.
Acha nikwambia.
si hata mi nijifunze kuongea, sinaongeaga kwa mic.
If ni 1 hour,
Kwani ni nini nafanya nisiende kuongea kwa mic
if 1 hour
No, this is how it was.
mbele ya watu?
nitapewa so mimi hata sitaki mingi, nataka 5 hours.
Ilikuwa hivi. But it has all a lot before ufike hapo.
5.
Si ati inakuja tu.
Oh.
Si rahisi hivyo, lazima ulipwe tukapa tutano tunne saba
Unasema
Auto nimeokota.
hivi. Eh, lazima uokote maokoto muhimu.
Kuokota, mbaya.
Anasema Wagithomo hawezi lipo miti 100K.
Zi, hiyo ilikuwaga ni event ya corporate fulani hapo, ilikuwa TI nini nini.
Wakidhoma hata tatu atachukua.
Ilikuwa tu ya TI. So
EABL walikuanga
usijali.
wakihusishwa na juanga mambo ni mzuri.
Sisi taka kuwataja saa hii, hawapendi hiyo mambo mob mob.
Mambo iko sawa.
But ilikuwa TI. Ilikuwa concert nini nini. Bro.
Pale mmekuwa kwa concert, mko kibao, kuna maartist, kuna ma MC wengine watu na look up to, mko kwa set moja, nini nini.
Uko kwa set moja na your mentors.
But sasa unajua pale utaingia kama we ni curtain raisers wa, of which mi ufeel hivi, hizo entitlement hazikuwagi important as much as una make do.
Katengeneza. Eh, wewe ukifika hapo, and give your best.
Made it too.
Kuna difference ya fame na money. Sijui kama unajua hivyo. There are so many people who are making good money.
Na watu wengi watu hukuwa na fame na wananga pesa.
I love you should emphasize on that point. There's a difference between fame and money. You can be famous without money.
And tuko hapo watu wengi.
And you can have money without being famous.
We are famous without money.
They both can coexist.
I think you can. Unaweza pata pesa na si lazima ukuwe famous.
Yeah.
Like before tuanze set, for instance, nimewakia mix fulani ya mjamaa fulani.
Kama una prr prr. Ojizo.
You don't know that guys, right?
Tumemjua sahi hadi hiyo mix imetubamba ni
Ah, big up my brother Ochiz, man.
Na MC Ninja.
Ochizi.
Nimeintroduce maboys wangu kwako hapo na kijana mpuzi Ninja Master.
Ochizi.
MC Ninja. Enyewe wanafanya hiyo ni nini safi.
Hype Ninja, man.
Wametubamba ni wangori.
Eh, nimekuja pale ni nini? Okay, you guys, okay, ni wase wangori wana take over Nairobi mbaya. Like wale ni among the most paid Nairobi.
Love it, love it. Right now.
The most paid entertainers. Ni wase manze wamenishikiliaga ni nini zile ma challenge 1 2 1 2 ni nini. Bro, unajua Nairobi si kwetu.
Ni kukuja tunakuja sisi wote.
Nairobi tumekuja biashara and stuff.
Manze.
Na wase
Kizangila bado wako Nairobi.
Alvo yuko, Alvo, big shout out Alvo.
Shout out Alvo. Alvo tulipatanaga na yeye kidogo kidogo hivi tukabanja.
Alvo.
Anafaa kukuja Macha bidhii tupige episode na yeye.
Nishi host Alvo reggae.
Huku hello.
Hornbill Macha. Alvo is my G. Lakini bro, hii industry wezani peke yako.
Ni ngori.
Ni noma.
Connections. Connections and collaborations ama what?
Collaborations bring connections.
So you first look for the collaborations, eh?
Not really. Zitajileta.
Zitajileta. Zingine you have to push. I feel like, yeah.
Not really. I can support my answer.
You need to push yourself.
No, sometimes you have to kiss ass for real.
Si lazima.
No, us now usiitikie kukiss.
Ooh. Let me
Usiitikie kukiss
Can
tell you
us.
I support my answer?
guys.
No.
Yeah, you have the right to.
Don't kiss us. Don't kiss us.
PV, nielewe hivi. Kitu inafanya nasema connections zitajileta. Hizo ma collaborations. It's a lot of science and stuff. One way, sahii cultures ingekuwa nyinyi si mabeshte wangu, like siheshimu shughuli mnadu, sibambiki na kenye mnafanya, siwezi kama hapa. Naweza wakia superstar. Naonyeshe nimeshikana na nilale.
Ulikuwa tu umedoze tu.
Same applies to me. Mnaweza kuwa mlisema huyu jamaa uko roho safi. I don't know why you call me. Huyu jamaa uko roho safi, ananga kiburi, ana madharau, shughuli yake iko poa.
Wewe na unakuanga roho safi.
That's why you considered me kwa a lot of people.
True. True. I mean it's true.
Unanielewa?
Yeah.
And then before hiyo ifike hapo, mbona kuna ma MC kibao? Kuna wase wengi mngeita wakalia kitu nimekalia, hamkunipea shit. Mbona ni mimi? There is something you saw. And still mbona kuna wale wase wenye unanipata na wananipea shughuli ama msee, assuming you are an MC, I'm an MC, right? Unaweza kuwa na shughuli, sina show, but you will consider me out of the 10 people, useme no, let me give Tish. Kwa nini?
Yeah. One, I would say personal experience, but or the relationship I have with you. Two, your work speaks louder than other people's work.
Right.
Three, to add on, unaona tu when someone is doing it right or anapush ile consistency and other people are recognized in him, who are you not to recognize him?
Yeye anajituma.
Unaelewa? Kama mtu akiambia PV Traders, "PV manze, you are the best trader I know, manze, you," na alafu upate nini, wasee watano wamesema hivyo, will you object and you haven't known about PV?
Weka wa sita kwa nini unakata?
Si utaenda na mentality that PV ni mnoma. So mentality yako ya kwanza itakuwa Before even knowing that person, unaelewa? But mind you, mtu mwingine akuja akwambie, out of five, watatu wakwambie, huyu ni mbaya, wawili wakwambie huyu ni mzuri. Si utaenda hapo ukiwa disputed?
Kweli, na hapo ndo nakuleta kwa ile point ya kitambo.
Utaenda hapo.
There is difference between fame and money.
Of course. Damn. I'm famous. I don't have money.
But you got nothing.
I'm broke. I'm not.
You famous without a bag.
I don't.
Bro, unaweza kuwa uko na
Famous without a bag.
Watu wanatuocha hapa hivi wanadhani tuna ball, tuko na ganji. I'm broke. I'm literally hustling. I'm broke.
He's broke.
na hakuna kitu mbaya kama acting rich while you are broke.
Eh, hiyo nayo itakumaliza. Ama uko ushai enjoy lifestyle ya hapa majuu, then you
Una get?
Yeah.
try to maintain it without nini?
No. Hiyo unaweza catch up.
Bila finances.
Bro, kama ushaikuwa bombe ama ushailelewa na ubombe na ukakuwa umesota, uta catch up.
Bombe lazima utarudi kwa ubombe.
Unaweza catch up, sikatai.
Unaweza rudi kwa ubombe haraka.
But shida ni kutaka kuishi hiyo maisha na bado hujafika hapo.
Bro, mimi nawaonyesha niko hapa na niko hapa. What for? What am I gaining?
Ah, haiwezi, hiyo ni mbaya.
Lakini zinasikianga brands zinataka mtu anajibeba.
You are losing. Ama pia there.
So you need to put yourself here for the brand.
Yeah.
Not really.
But ikifika noma uko hapa.
Not really, bro.
Hey, zi brand now lazima
That's branding.
Ah, yeah.
That's not lifestyle. Differentiate the two.
Kuna lifestyle na branding.
Lifestyle na branding.
Yep.
Lakini si ni the same thing.
Lifestyle pia yako ina kubrand.
Say culture.
The more una brand your lifestyle, the more inaenda ikifika juu.
Your lifestyle ina kubrand.
No, for instance, kama Tribe 18
Lifestyle yako ina kubrand.
Huwezi brand yourself uko juu na lifestyle yako iko chini.
iko wako, so many people are doing that.
Hauwezi, hapana. Lakini wanajaribu the more kufake it irudi pale brand iko.
Bro, pale nikikuangalia pale mneti jo, we ni mtu mwingine tofauti.
Wana struggle kupanda.
Lakini kwa ground ni nitumie, so
Tukipatana kwa ground.
Nitumie,
niekee
Manze,
lakini si unaona
unanipata, una get your point?
nakuget.
lakini most of the times utapata wakijaribu kufika zile grounds za brand.
Na wako hapo. No bro, sijui ndakuelezeaje tuelewane.
Huyo mtu ataishi kustruggle. Utampata akistruggle.
Not really.
I mean nimeona wakistruggle.
Elewa hivi. Kuna kitu inaitangwa work smart. Kuna PR na kuna life yenyewe yenye unafaa kuishi. So many people are living on the PR as their real life.
Hapo ndipo tunasemanga there's a thin line between PR and your normal lifestyle. Na inabidi ukipita tu kidogo ni hivyo.
PR, mmenikumbusha PR and your fellow MC, MC Ndama. Nakumbuka kwa hiyo episode yetu alisemanga people should understand PR and differentiate it from real life. But real talk ni hii, ukishaingia kwa PR sana, hii real life yako inapoteanga.
True.
Inapotea.
Unakuwa you are the PR itself actually. We ndo PR sasa.
You need it to survive.
Like you cannot survive without it
Na for your PR to survive, you need to make your lifestyle the PR itself now.
itself.
But still, why would you do PR? Can't you better your
Alisema
Si ndio upate nini huko mbele.
life? Can't you better your life to become the PR you are
so
So
trying to
I know
unajua niko na picha yako hapa, nataka tuweke hapa tuione. Alafu niambie if hukupiga PR, hii brand nani angekupeka?
kuna
kupiga PR?
Oh!
Buchi nione hiyo picha.
Fuck.
Hii ni kama tutaiweka hapa.
Itabidi.
But this was me that time.
Lakini ungeenda kwa brand useme this is me, mnipee kazi.
Hapa Tish, hapa mi hata ningepatana na wewe ati huyu MC Tish brand uongo hapa mi siwezi.
Do you know? Do you know? Unajua ni lini? Hii picha ni ya 2015, my guy.
That's 20, lakini so now you needed to brand yourself. You needed
I didn't even know kama siku moja ndakuwa MC at any given point.
Damn. Damn.
For real, for real.
to put yourself pali brand ikikuangalia hivi.
Hiyo picha make sure editor amefikia.
Pali ukikuangalia hivi naona hata mimi mwenyewe naweza kupee.
No, but hii time hata sikuwa hata kwa shughuli yote inahitaji. Hii time nilikuwa nakula mbuku mbaya.
Mbuku.
Oh, hapa ndipo nilikuwa kula mbuku.
Hii ndio time ulikuwanga kwa business ya nini ya kuuza viatu and stuff.
Bado nilikuwa hata bado nilikuwa hiyo time mbaya sana.
Nakumbuka hiyo time.
Hii ni Sting one alikuwa
Nakumbuka actually you were in Meru?
Nilikuwa nasomea campus, nilikuwa Meru.
Meru campus na kina Monyo huko ndo mlijuana na vijana wabaya.
By the way, unajua hapo ndo mali Monyo amekuja juzi nikiwa nishamaliza shule, bro, nikimaliza shule.
Meru wapi?
Halo.
Bro, by the way, hapo ndo sasa tunawekanga sasa boundaries kidogo.
Ni mbaya.
Msanii ashaeka boundaries.
By the way, ukiingia kwa bio yangu ya Instagram, na kwanga nimeweka pale engineer na nikaweka kitabu.
Ulisomea Meru Polytechnic kama Meru Kuna kuwa na Meru University, ni Meru Polytechnic.
Meru Uni iko Meru, kuna shule kibao, kuna Meru Uni, kuna Kemu,
Kuna Kemu, kuna Chuka, Baraka.
MNP, Chuka iko mbali, Chuka iko Tharaka Nithi.
Lakini si bado wase husema iko Meru.
Kuna UN, no, kuna UN iko Meru bado.
Iko.
Iko Meru bado,
Kuna ingine gani? Kuna shule kibao, kuna ni ziko tu mob, like Meru it's a big town.
Unajua hata mimi nimekaa kaa Meru.
I've never been to Meru.
Mi nimeishi hapo place inaitwa Maku.
Funny thing.
Sasa unajua sasa unataja pale najua sasa. Hapo Polytechnic ukishuka chini hapo.
Sasa mi nilikuwa hiyo poli.
Ulikuwa hapo, sister yangu husomea huko. So I've been to Meru like nikaa hometown.
Bro,
Hadi naweza kaa hivi nitembee Meru.
I've been in Meru for 5 years.
Enyewe if umekaa Meru.
Bro, COVID imenipata Meru.
Ilikupata Meru?
Mi si kijana mdogo hivyo.
We, by the way unajua hizo ndizo tulikuwa tunakuja jam sessions za oh, this guy anaitangwa aje?
DJ Seth, MC Supermarkets.
Supermarkets na DJ Save. Usikie tulikuwa tunapotea tukuja by
Huko.
So hiyo ndo place mali career yangu ya ku-MC ilianza, by the way.
Oh, ilianzia huko.
the way tulikuwa tunapotea home tuende
Shout out to Meru.
Do you know, apart from being a DJ, being an MC, I'm a good DJ.
nini za Save.
For
Sorry.
Lakini siku hizi ma MC ni ma DJ tu.
real, for real.
Naona wanajaribu kulearn craft yao na
Na
No.
nyingine.
naona sasa shida yenye naona in the future, naona that MCs will replace DJs.
Sasa itakuja Na MC bado wanajaribu ku DJ, so MC watakuwa bado ma DJ.
No, sasa yangu ilikuwa tofauti. Before nianze ku MC, nilikuwa DJ.
Ulikuwa DJ.
So ulijaribu DJ ukaona, panga la pungulu.
I felt like
This wasn't it.
I can do this, but this is what I love.
I want to speak more.
Makes sense. Makes sense.
Bro, do you know I can play si hivo.
Tuseme tu napenda kuongea sana bro.
Me in person, mtu mwenye ananijua in person, I'm not talkative. But I can command a crowd. I can make people enjoy.
Literally down. Down.
But in the real sense, siko hivo. Mi siko hivo, bro. Mi napenda kutulia. Mi ni watu wangapi wajui shughuli mi udu? If kama uko kwa shughuli yangu ya maklabu nini nini, hauwezi jua.
Mi najua, so sijui ni wagapi wajui. Ya ma nightlife.
Wewe jua msichana,
And I don't have to prove to you what I'm doing.
Yeah, real, real, real.
I'm doing it for money. I'm doing it because I love it.
For myself,
Real, real, man.
Na nafanya juu yangu si juu yenu.
Ah, man.
As we wind up the podcast, what's one thing you could tell about nightlife that you think ndio inaharibu hii mambo?
Inaharibu anime, inafanya inakuwa poa.
Inaharibu, man. Juu ni
Bro.
Zi, nafanya inakuwa poa.
kuharibika.
Mimi naona kila kitu usiku iko sawa.
But do iko kwa nightlife, bro, inaharibu aje?
Ai.
Kila kitu usiku iko sawa. Mimi napenda vitu za is okay.
So if money is involved, everything is okay.
That's true.
God damn.
Pesa inatembea usiku.
Do you know before I came to the set, I was watching Ikonizi's podcast here, nani kaka nani Kenyan Prince, eh?
By the way, sijawatch hiyo kitu. Jio naye akosangi kitu ya kuropokwa.
Alisema hivi, the law applies only to the poor.
Tumekuwa,
True.
Like, and I've always had that back of my mind, but I didn't have it from his perspective because I've never held as much money as he has.
So,
So perspective yake ni different na yangu. Me, I felt like law can be bought when you have money, but him said law only applies to those who are poor.
Tuvuzu,
So that means unaona kama hii story yake, do you know that zile mastori za nini, car driving with your nini, license plate, number plate, eh?
ukiwa na pesa velo inakuserve. Number plate.
Haufai kuandika hizo majina zako kama hujalipia ile nini
Hii license yao inakuanga ni about meter
Ile nini fulani.
one mil, eh, inakwanga 1 mil for a
plus.
10 inakuanga 1050.
certain period. Yeah.
A million and nini.
40K.
1.05.
But this guy literally hasn't done that. So aliulizwa and he was like, ishi na watu vizuri.
Kwa nini uweke number plate, kwa nini uweke number plate kwa German machine?
Do you know what that means? We lipa watu, we wakanje, bribe those motherfuckers, they love to eat. And also nikakumbuka Scar Mkadinali alisema hivi, mbona unishike na ngwai? Mi nitakupea utafute zako na za mtoi wako na ulishe familia yako. Unaelewa?
Haina haja.
Na ina make sense. Literally it makes sense. Mbona unishike na naweza kukanja, wewe uende usort familia yako.
Haina haja. Tufaidike sisi wawili. Mimi nisikie fiti, wewe na ukalisha familia yako.
That means una mali naenda naye, you don't see where I'm going with it.
There is a day,
That means we are always country that can be lawful if people are poor.
Lakini hiyo si ni normal.
kuna day nimetoka gig.
Ukiwa bila pesa, the law is there to diminish you, kukufinya kabisa.
Literally.
But when you have money, the law is there to serve you.
Winding up, if you anything you want to say?
Tafuta pesa.
Tafuta pesa. Very nice.
Tafuta pesa.
MC wa Matajiri.
Alo, alo.
Pop, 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 pop. We.
Puro, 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 puro.
Broadcaster Pro inafaa kuwa hapa na finya mzee ni pu, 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 pu.
Si niko hapa nipiga pige, nikipiga napiga piga. I can be the effect.
MC wa Matajiri.
Cha cha cha, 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 cha.
Enda uoge.
Bas.
Niko na bibi, bro.
Nda uoge.
Enda uoge.
Winding up.
Yes.
Sema kitu like say something you feel you wanna say.
Before na ma MC watafute shule ya kufunza UMC. Hii mambo ya ma MC tunasikia tu saa zote kwa mic ako.
Bidhi kuna shule ya MC?
Shule iko.
Ziko.
Gani?
Kuna best yangu ameanzisha shughuli. Big up.
Oh, Hilax. Anaitangwa Hilary.
Anaita Hilas Hillary, millionaire DJ.
Hilas Hilary.
A very dope guy, very cool man.
So kuna shule ya MC?
Saa zote ma MC kwa mic wanakuanga.
Okay, hakuweka kama shule.
Hata mimi nataka
Alisema he'll train people. That guy is a good DJ.
It's also a good MC. He's also a good MC.
He's a good DJ, he's a good MC. So But
Ako both.
Anafanyanga both, by the way.
alisema atafunza wasee skills za kushika microphone ni nini, what to do, what not to do.